J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Bado tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka kutoka kijiwe cha Mwembe Simba hapa Temeke. Niko na mdau hapa ambaye mara kadhaa umezoea ukimuona na yeye huaga anaongea simple tu vitu ambavyo vinaeleweka. Akunji kunji kona. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Idi Alhaji bwana.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Sawa sawa. Kwa faida ya mtazamaji, majina yako ni nani?
Erasto, yani ndo Erasto Nyoni nilobakia Simba Sports Club.
Bwana wewe. Bwana, umesikia wachangiaji wengine kile ambacho anachokizungumza. Tunaanzia kwa Mohamed Dewji, wale wajumbe kwa upande wako aliowachagua, wewe umewapitisha kwa asilimia ngapi?
Asilimia 50.
Sio 100.
50 kwa sababu kuna sura nyingine ambazo zimetufanya sisi tukose makombe ndani ya msimu mitatu. Bado kazirudisha mle, manake wale washalizika. Na kile ambacho walikipata msimu minne ile washalizika. Hawana cha zaidi tena. Kwa hiyo hawatufai tena kabisa wale.
Nani sasa pale amekukosesha makombe?
Wa kwanza tunamjua tu wageni, kuna shangazi hapo, wale watu hawatufai kabisa wale. Hawakufaa kuingia mle kwa sababu tunaongelea migogoro ambayo inaendelea humu, inasababisha na watu kama wale. Sawa. Hapa katikati kuna migogoro mingi sana Simba Sports Club. Wanachama walitoa maoni yao, walijua kwamba watu hawatufai, lakini tumefikia masa watu wale wamerudishwa mle tena, ndio mwisho wa siku wanaanza kuwa na power ile ya kuwafungia watu. Unaona? Yaani watangazia amani huko wameficha mapanga mgongoni. Unaona? Sasa nafikia mara sisi tunaogopa kuongea. Lakini sasa mwisho wa siku tunaamua kutumia nguvu zetu na sisi. Wale wanapoendelea kuwafungia watu, najua kuna baadhi ya matawi inayoshakaa vikao vyao. Washafanya wao watakao nyuma ya wale watu. Hawatafanya shughuli zozote zile za Simba. Hawatanunua jezi, hawatoshiriki chochote kile kuhusu Simba. Hadi watu wafungulie ya.
Wanakufikia huko.
Yaani kama wale wanataka ustaarabu uendelee, wafungulie wale watu, sababu walichokisema ni ukweli. Simba pofikia ilikuwa na mgogoro mkubwa sana. Ilitakiwa yeye kama kiongozi ndio aitishe kikao cha dharura pale. Kanyamaza. Wale watu wameona ni sahihi kuitisha kikao cha dharura, lakini kwa tutapata wapi power? Mamlaka utapata wapi? Wakiomba ruhusa, Mangungu hataki, wameitisha kikao. Unaona? Tuone itakuwaje, lakini wao bado wanawafungia tena watu wale wale ambao waliitisha kikao kutuliza mgogoro wa Simba. Kwa hiyo watu power wanayopata wao ni baada ya kuteuliwa tena na Mo Dewji. Lakini kama angewatoa wale moja kwa moja, zingekuja sura ngeni, tungeenda sawa. Unaona bwana?
Kwa hiyo wana Simba mpo pamoja na Dr. Mo na Aggy Simba.
Ya, tupo pamoja naye. Pamoja na Mo Dewji.
Lakini inaonekana kama walikuwa wanachochea bwana. Wanafanya uchochezi.
Wala hafanyi uchochezi. Uchochezi anafanya Mangungu na wenzie. Kitendo cha kutoitisha kikao ni uchochezi tosha. Unaona bwana? Simba ipo katika hali mbaya. Wewe itabidi uitishe kikao cha dharura ili tulize umma huu. Sasa naye kakaa kimya yeye, sababu anajua kabisa mimi kitisha kikao pale watarudia mimi wale. Kwa hiyo uchochezi kafanya yeye na wenzie wale. Ndio maana tulikuwa tunaomba wale watu waondoke pale. Wale ni wachochezi. Wapo kimaslahi.
Kwa hata kama akiendelea kufungia wanachama hali itakuwa ni ile ile tu.
Itazidi kuwa mbaya kwa sababu kuna baadhi ya matawi yanayoshaamua kwamba wao nyuma kina Agnes. Unaona bwana? Washaamua kabisa kwamba sisi tutakuwa nyuma kina Agnes. Hatutafanya shughuli yote ile ya klabu. Kuna matawi kama 7 hivi. Washaungana wale. Ili watu wafunguliwe kwa sababu hawana kosa lolote. Sasa
Kwa shughuli zozote jezi Simba Day watagomea.
hawatoshiriki kununua jezi, hawatoshiriki kununua tiketi wala Simba Day. Unaona? Sasa huyu anaendeleza mgogoro ndani ya Simba. Yeye afanye umuhimu, awafungulie hawa watu ili wawe huru kwa sababu alichokuwa anaongea ni ukweli. Ndio ilivyo hali ya hewa sasa hivi kwa Simbazi.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ungependa kushauri nini kwa uongozi?
Kwanza waondoe migogoro yote. Tuelewe tu moja. Yaani ile nguvu Simba nguvu moja ionekane hadharani. Unaona? Hawa watu wafunguliwe, wawe huru, tuungane wote, Simba itaenda vizuri.
Kama alivyosema Tajiri Mo kwamba sasa hivi ni wakati wa utulivu.
Ndio hivyo bwana.
Sasa kwa upande wa tetesi za usajili tumeona dirisha limefunguliwa. Wewe unatarajia nini zaidi kukiona ndani ya Simba msimu huu ili mkafanye vizuri msimu unaofuata kutetea ubingwa ligi kuu Tanzania bara, tunasema kurudi katika ile nafasi ambayo mlikuwa mnaipata kipindi cha nyuma, lakini pia msimu ambao utakuja tena kwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwanza namshukuru Mo Dewji kwa kuteua kamati nyingine ya usajili. Tunaamini kamati hii ni watu wa mpira. Sawa. Mtu ambaye anajua mchezaji huyu anacheza mpira sasa hivi, huyu hachezi. Hao walikuwepo hao walikuwa wanafanya makusudi. Kwa sababu kitendo cha Mwangalia mchezaji ana miezi 6 achezi. Pia unaenda kumsajili huyo huyo, hapo unafanya makusudi kwa lengo lako maalum la kujinufaisha. Lakini hawa watu sababu ni watu wa mpira tunawajua, tunaamini tutapata kilicho bora. Unaona? Tutaenda kutisha hapa ligi. Sababu naamini wakishasajili hao tena na wao wataanza tena kupambana na marefaria ambao wanachukua mshahara Msoga huko Avic Town, watapambana nao tu hawa.
Kwa kwanza usajili ufanyike then vingine vifuate.
Yeah, tukishafanya usajili hapo, tukishamaliza usajili tumemaliza, tuanze kupambana na hawa sasa ambao wanatumikia GSM hawa. Ligi itanyoka hii. Tutaenda wote. Sababu msimu ujao ni ligi ni ngumu. Coast kasajili huyo anataka shirikisho. Hawa timu za Mwigulu Nchemba hii, pacha wa Yanga wana washasajili, wanajitahidi. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu.
Hiyo pacha Yanga ni nani tena?
Pacha wa Yanga. Yanga na pacha wengi sana hapa. Yaani ukiona mtu kaandikwa haya tu mgongoni, familia ya Yanga hiyo. Ndio ilivyo.
Familia ya Simba ni nani?
Simba tumebaki wenyewe tu. Sababu Simba baada ya kugomea ule mkataba tu wametutenga. Unaona bwana. Ilikuwa Simba tupo na Namungo wale, ndugu zetu wale, Coast. Lakini wote walikuwa sasa hivi wana haya kwa kuna GSM. Na yote imekuja baada ya kuchukua ile hela ya mdhamini na kuweka hapa bango lao lile. Baada ya Simba kukataa peke yake, wametenga wote. Hadi Azam. Unamuona Azam, hadi Azam TV, sio Azam, Azam TV. Sababu kitendo cha Jobe kudondoshwa kwenye 18 pale Mwanza, Azam TV kagoma kuliwind ile pale video ile. Kagoma kabisa. Maana yake uko na ushahidi tosha ule kwamba itakuwa penalty, lakini Kayoko kaja pale kisha pewa hela zake, kampa mtu kadi ya njano afu penalty hakuna. Kwa hiyo nao washashiriki wale Azam.
Kwa mna wasiwasi msimu unaofuata ikiwa hivyo Yanga tena bingwa.
Sasa kwa watu walokuja hawa, ligi inaweza kafungiwa, sio Yanga bingwa, ligi inaweza kafungiwa. Sababu anakuja mtu kama Babla, Babla hajasoma Madenge wala hajasoma Buza kule. Ana akili yake timamu. Yaani kuna watu kama Babla, Senzo, wale watu wapo lazi ligi ifungiwe. Unaona? Wapo tayari kwenda FIFA. Mambo ya si unamuona Sara Jiga anacheza mechi 7, mechi 8, Babla hapendi mambo hayo. Akiwepo pale ligi itanyoka tu hiyo.
Neno la mwisho nawaambia nini sasa wadau wa soka kiujumla? Hapa tunazungumzia wadau wa soka kiujumla sasa.
Na naona tujiandae na ligi msimu ujao pamoja na mechi za kimataifa. Haya mengine ya Simba ni mambo ya familia. Haya yanatuhusu sisi wenyewe tuna Simba. Kiujumla tujiandae na ligi, tutafanya vizuri tu kwa pamoja.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.